Tumeimba kwa sababu wimbo iliimbwa na kijana mmoja ambayo alikuwa katika basi, na huyu kijana alikuwa na miaka 10. Huyu kijana alikuwa ametoka ameenda nje, na alipokuwa katika hii basi alisikia watu wanaimba Kristo wa neema yake. Machozi ilianza kumdondoka katika huyu kijana, kwa sababu alikuwa amekataa njia ya Mungu, alikuwa ameenda mbali. Lakini aliposikia hii wimbo ikiimbwa ilimgusa moyo, na kijana alikuwa amewacha kanisa. Aliposikia wimbo ikamrudisha mawazo yake katika kanisa mahali alitoka, katika njia ambayo aliwacha, njia ya Ukristo. Ndipo akaanza kuandika hii wimbo. Alipoanza kuandika hii wimbo, alianza na stanza ya mwisho, stanza ya pili, kwa sababu alikuwa amepotoka akawacha kanisa. Kijana alirudi katika kanisa, ndipo baadaye akaandika hii wimbo wa Kristo wa neema yote, kutokana na yale Kristo alimfanyia, na aliwacha yale mabaya alienda akaanza kufanya, na akaweza kumrudia Mungu. So watoto, ni wakati wetu wa Mungu, tusione tuko wadogo, bali tuweze kumtumikie Mungu, kwa sababu kijana mdogo alikuwa anaitwa sasa aliweza kudunga hii nyimbo ama kutunga hii nyimbo baada ya kupitia hayo, lakini alikuja akakumbuka ya kwamba Kristo ni wa neema yote, na akasema iweze kuhushishwa moyoni mwake, aweze kurudi na kae vile watoto wenzake wako. Na Bwana awabariki.